Ikiwa tunda lililoliwa kwa kumkosea Mungu, tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lilikuwa ni tendo la ngono, matunda ya miti mingine ambayo Mungu aliwapa Adamu na Hawa kama chakula yalikuwa ni matendo gani au yalikuwa ni nini? Lakini la pili, ikiwa Kain ni mtoto wa shetani kibiolojia, je, Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza anaposema Adamu akamjua mkewe akapata mimba akamzaa mtoto wa kiume jina lake Kain. Kumjua ni kulala naye, kufanya naye ngono, kushiriki naye tendo la ndoa, na baada ya kushiriki tendo la ndoa akazaliwa mtoto mwanamume jina lake Kain. Mbegu ya nyoka, mbegu ya shetani inakujaje hapa? Kuna uhusiano gani kati ya shetani na hichi ambacho kinazungumzwa katika Mwanzo sura ya 4 na mstari wa kwanza? Namba tatu, ikiwa kosa lilikuwa ni kushiriki ngono kabla ya ruhusa ya Mungu, maana ndivyo fundisho linavyodai kwamba Adamu na Hawa walitangulia kwenda kufanya tendo la ngono kabla ya wakati. Mungu anapowaambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 28 kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kulikuwa kuna njia gani nyingine ya wanadamu kuzaana tofauti na kushiriki tendo la ngono? William Branham hakuwa sahihi kabisa na fundisho hili sio la kweli na halitoki katika maandiko matakatifu.
You came from